Mzungumzaji wa mwisho ambaye ni Sheikh wetu Abuu Shujaa Mahmoud akija kutufungia na dua hii kwa maudhui inayosema bara'atu salafiyya min alhizbiyya, kujitenga kwa masalafi au kujiweka mbali masalafi na mahizbi. Masalafi wakijiweka mbali na mahizbi. Tafadhal ya Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu mcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wacha Mungu ndiye wenye kufaulu mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Katika wakati huu uliobakia tutazungumzia waraatu salafia ya alhizbia, kwa mbali salafia na kutakasika kutokana na hizbia. Salafia au da'watu salafia imetakasika, imejiweka mbali kutokana na hizbia, na hilo ni kutokamana na Allah jalla wa ala kusema vibaya at-tafarruq wat-tahazzub katika Quran. Kadhalik Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema vibaya na kukemea tahazzub katika sunna. Anasema Allah jalla wa ala akiwataka watu washikamane na kitabu cha Allah na wawe pamoja na wasitengane, wasitofautiane. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah. Wa'tasimu bihablillah, shikamaneni na kamba ya Allah wote wala msitofautiane. Kwa Allah jalla wa ala anawataka watu washikamane na kamba ya Allah, washikamane kitabu na sunna na wala wasitofautiane. Pia anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah, hakika wale ambao wamefarikiana na dini yao na wakawa makundi makundi, lasta minhum fi shay, haupo wewe Muhammad kwa wao katika chochote. Wa innama amruhum ila Allah, na hakika wao jambo lao lipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah jalla wa ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hakika hii njia yangu imenyooka ifateni. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, wala msifate njia nyingine mkatofautiana njia yake Allah jalla wa ala. Hizo ni baadhi ya aya Allah jalla wa ala akemea tahazzub katika Qur'ani, lakini pia katika Sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tazalu ta'ifatun min ummati dhahirin, hakitoacha kuwa kikundi katika umma wangu chenye kushinda, hatta yatiyahum amrullahi wa hum ala dhalik, mpaka iwajilie wao amri Allah jalla wa ala na wao wakiwa katika hilo. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithu al-iftiraq, anasema inna hadhihi al-umma sataftariqu ala 73, hakika umma huu utatofautiana katika vikundi 73. 72 fi an-nar, vikundi 72 vitaingia motoni. Wahidatun fil janna wa hiya al-jamaa, na kikundi kimoja kitaingia peponi ambacho ni aljamaa. Kwa hiyo hizi ni dalili katika Quran na dalili katika Sunna. Allah jalla wa ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema vibaya na akemea tahazzub, watu kuwa makundi makundi na kutengana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna tahazzuba almanhiyu anhu fi alqur'ani was sunna, hakika tahazzub ambayo imekatazwa katika Qur'ani na Sunna, yashmalu man takattala au tahazzaba li shakhsin au shaykhin, inakusanya yule ambaye amekuwa wamejikusanya, takattala au tahazzaba bi shakhsin au shaykhin, wamejikusanya kwa mtu au sheikh fulani, Wakawa wamekuwa kikundi kwa sababu hiyo, au jumuiya, au wakawa katika jumuiya fulani, taasisi fulani, wakawa wanaweka makundi katika taasisi hiyo. Hiyo ndio tahazzub ambayo imekatazwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au kalamin ghairi kalami llahi wa rasuli, au watu wakakusanyika katika maneno ambayo si maneno ya Allah jalla wa ala na si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio tahazzub ambayo imekatazwa katika Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu ikiwa atasema salafia pia nao ni kikundi kama vile vikundi vingine, salafia ni kikundi kama vikundi vingine, nayo ni hizbu kama hizbu nyingine, ataambiwa wa salafia hata ikiwa yenyewe ni kikundi, lakini la tatahazzabu ala shakhsin, haikusanyiki kwa mtu fulani kwamba wao wanamfuata mtu fulani peke yake. Wa inma tatahazzabu ala manhajin wa tariqa, hika wao wanakusanyika salafia katika manhaj ya salaf na tariqa iliyokuwa sahihi. Fa innahu la ra'sa lahu siwa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wao salafia, wao salafiyun hawana kiongozi isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kiongozi wao ni Mtume, tofauti na vikundi vingine ambao vimekusanyika kwa mtu maalum au kwa shekhe maalumu au kwa taasisi fulani, wakawa shekhe wao ni fulani, wakawa wanapenda na wanafanya uadui kwa shekhe huyo. Na hilo linabainisha na maneno ya wanachuoni. Anasema al-Imam Abu al-Abbas Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, walaysa li ahadin an yansiba shakhsan yad'u ila tariqatihi, na haitakikani, haifai kwa yeyote kumsimamisha mtu ambaye akawa analingania katika njia yake, akawekwa mtu fulani na mtu huyo ndo akawa analinganiwa katika njia yake, watu wote wamfuate mtu huyo. Wayuwali wayuadi alaiha, na akawa anapenda na anafanya uadui kwa ajili ya njia hiyo, ghaira nabii sallallahu alayhi wasallam, kinyume na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yansiba lahum kalaman lahum, wala yansiba lahum kalama yuwali wa yuadi alayhi, wala hakawawekea wao maneno akawa anapenda kwa ajili ya maneno hayo na anafanya uadui kwa ajili ya maneno hayo, ghaira kalami llahi wa rasuli, kinyume na maneno ya Allah na mtume wake. Wama ajma'at alayhi al-umma, na yale ambao imekubaliana kwayo umma. Bal hadha min fi'li ahli al-bid'ah, bali kufanya hivyo kuwekwa mtu ambaye akawa ndo anafanyiwa uadui na kupendwa kwa ajili yake, na kuwekwa maneno akawa anapendwa maneno hayo, mtu ambaye anafuata maneno hayo anapendwa na asiyefuata apendwe. Kitendo hiki ni kitendo cha watu wa bid'a, alladhina yansibuna lahum shakhsa, ambao wanakuwa wanamweka mtu au kalaman, au wanaweka maneno, yufarriquna bihi baina al-umma, ambao wanakuwa wanatenganisha kati ya umma. Kwa hiyo tahazubu ambayo imekatazwa ni watu kumfanya kiongozi fulani, mtu fulani, kukusanyika katika taasisi fulani, yuwali wa yuadi alayhi, wakawa wanapenda na wanafanya uadui kwa ajili ya kitu hiko. Lakini ikiwa watu ambao wameshikamana na kitabu na sunna, kiongozi wao ni mmoja, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hiyo itakuwa inafaa, bali ni wajibu kufata kikundi hiko, kama ilivyotangulia maneno ya ndugu zetu ambao wametangulia kusema. Anasema Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, ad-da'watu as-salafiyya hiya tuharibu al-hizbiyya, da'watu salafiyya inapiga vita hizbiyya bikulli anwa'iha, kwa aina zake zote. Wasababu wadihun jidda, na sababu jambo hilo lipo wazi. Ad-da'watu salafiyya tantami ila shakhsin ma'sumin wa huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Da'watu salafiyya inajinasibisha kwa mtu ambaye ni maasum, amekingwa, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawajinasibishi da'wa salafia kwa mtu fulani au kwa taasisi fulani, wao wanajinasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman kharaja an da'wati haula, mwenye kutoka katika da'wa ya hawa da'watu as-salafiyun, akatoka katika da'wa ya as-salafiyun, la nusammihi bi annahu salafiyun, hatumwezi tukamwita, hatumiti kwamba huyo ni salaf, kwa sababu ametoka katika dawa yao, hayupo katika dawa yao. Anasema Dr. Salih As-Suhaimi hafidhahu Allah ta'ala, aliltizamu inma yakunu daiman wa abada bilmanhaji alislami, kujilazimisha muda wote Daima inakuwa kujilazimisha mtu, inakuwa kujilazimisha na manhaj ya Kiislam, bima shara'ahu Allahu lana, kwa yale ambayo Allah ametuwekea sheria. Walaysa liltizamu bil ashkhas au tanzimati, na kujilazimisha haiwi kulazimiana na watu au kulazimiana na nizamu fulani au aljamaat au kulazimiana na vikundi fulani, allati hiya daiman mahallun lilkhata'i was-sawab, ambayo hivyo vikundi na hizo taasisi muda wote inakuwa ni sehemu ya kukosea na sehemu ya kupatia. Anaweza akakosea au anaweza kupatia, lakini akifata yule ambaye amekingwa kutokana na kukosea ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, inakuwa dawa yao ni sahihi na hao ndio wanatakiwa wafuate. Yule ambaye atatoka katika dawa yao basi atakuwa ameingia katika makosa, na wala haiti mtu huyo muda huo haiti kuwa ni salaf. Fabihadha yu'lam alfarqu alkabir baina ad-da'wati as-salafiyya, kwa hiyo inakuwa imejulikana tofauti kubwa kati ya da'wa salafia wa da'wati al-bid'iyyati al-ukhra, na da'wa za kibidaa ziko nyingine. Fa inna li hadhihi ad-da'wat, hakika hizi da'wa nyingine, ru'usan ahdathu turqan jadida, wana wao viongozi wao wamezusha njia mpya, sio njia ambayo imekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala sio njia ya masahaba. Wao wana njia yao, tena njia ambayo ni mpya. Khalafu salafia kama huwa halu aljahmiya, kama ilivyokuwa halu ya Jahmiya, wana kiongozi wao ambao sio Mtume, walmu'tazila walashaira walikhwan almuslimin wa jamaati tabligh, hao wote wana viongozi wao ambao sio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawa dawa yao haiti kuwa da'watu salafia, wao wenyewe wala wao wenyewe hawezi kuwa wakaitwa ni salafiyun, kwa sababu wamekhalif manhaji salaf na wamekhalif masalaf, wamekhalif njia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya da'wa as-salafia na da'wa al-hizbia nyingine, kwa vile ambavyo tumeelezea. Allahu a'lam. Sallallahu nabiyina Muhammad wa alihi wasallam.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, walillahi alhamd. Sheikh Abu Shujaa Mahmud ametuhimitishia na dua yetu hii ambayo ilikuwa ikizungumzia almanhaju salafi kwa kutufundisha au kutuzindua kwamba as-salafiyya bara'atu salafiyya min alhizbiyya, dawa salafiyya iko mbali kabisa na dawa ya hizbi, ya kihizbi. Kwa nini? Kwa sababu dawa salafiyya inajiegemeza kwa kiongozi wake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama dawa ya hizbiyya yenyewe inaegemea kwa waanzilishi wasiokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakapendana kwa sababu ya mwanzilishi huyo, wakachukiana kwa sababu ya mwanzilishi huyo, au wakapendana kwa sababu ya maneno ya mtu fulani, au wakachukiana kwa sababu ya maneno ya mtu fulani, wala sio kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sio kwa sababu ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tofauti ni hiyo kubwa. As-salafia wanaegemea moja kwa moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizbia ni dawa inaegemea kwa wengine wasiokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tofauti hiyo, as-salafia bari'atun min al-hizbiyya, usalafi uko mbali kabisa na uhizbi. Kwa ujumla, mzungumzaji wa kwanza mpaka huyu wa mwisho wameihudumia manhaju salafi kwa kutuelezea usalafi ni kitu gani. Mzungumzaji wa kwanza akatuelezea kwamba usalafi maana yake ni kujiegemeza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwenendo, kwa kuwafata masahaba wake kwa kile ambacho amekifahamu kutoka kwake, pamoja na wale waliokuja baada ya masahaba katika zile karne tatu bora. Atakayefuata kinyume na haya waliokuwa nayo hawa, basi huyu anakuwa sio salafi. Na pia mzungumzaji wa pili akatufundisha kwamba ni lazima tujinasibishe na manhaji salafi, kama tulivyoona mwanzo kwamba manhaji salafi ndiyo manhaji aliyoiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukitaka kusalimika na ukitaka kuwa katika haki, lazima ujinasibishe na hii manhaji. Hivyo basi ni lazima kwa Muislamu kujinasibisha katika manhaji salafi, kwa sababu ndiyo manhaji ya haki. Na mzungumzaji mwingine wa tatu akaja akasema at-tasammi bisalafiyya daruratun shar'iyyatun litamayuz an ahli al-bid'ah. Kujiita salafi kwamba wewe upo katika njia au dawa salafia, hili ni jambo la lazima tena kisheria, ni jambo la lazima tena kisheria, sio khiari kwamba mtu anachagua kwamba mimi nikiamua nitajiita salafi, mimi nikiamua nitajiita sijui sufi, mimi nikiamua nitajiita Shia, si nikiamua nitajiita nani tablighi. La, lazima ujiite salafi, ni lazima. Kwa nini lazima? Ili utofautiane na wale wengine ambao wamejiita majina waliokuwa wakijiita kwayo masalafi, kwa kuonesha kwamba wao wanafuata njia sahihi, hali ya kuwa hawafuati njia sahihi. Sasa ukijiita salafi utakuwa umetofautiana na hawa, kwa sababu wao hawawezi kuja huku, hawawezi kuja huku kwenye usalafi. Kwa hiyo wewe ukijiita hivyo utakuwa umejitenga nao. Mzungumzaji wa nne akaja akazungumzia kwamba ad-da'watu salafiyya wasatiyatun baina al-ghuluwi wal-jafa. Miongoni mwa mambo yanayoipambanua da'wa salafia na da'wa zingine, utakuta kwamba ulinganizi wa kisalafi ni ulinganizi ambao hakuna ndani yake kuchupa mipaka wala kuachana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama walivyo watu wanaolingania wengine. Utakuta wao katika dawa zao ndani yake wanachupa mipaka kama vile masufi, na wengine utakuta katika dawa zao ndani yake wanaacha mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile Al-Qurtubiyya. Pia mzungumzaji wa tano na wa mwisho ambaye ndio katuhitimishia akaja akaonyesha kwamba masalafi hawafungamani na yoyote wala hawafungamani na maneno ya yoyote katika wanadamu, isipokuwa wanafungamana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye ndiyo maasum, yeye ndiyo maasum. Na kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Na hiyo ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwamba hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, basi na muifate njia hii, msijaribu kufata njia zingine zingine. Hivyo basi njia ni moja. Ukitengeneza mtu wa kumfuata umetengeneza njia zingine. Ukitengeneza maneno ya kuyafuata umetengeneza njia nyingine. Bakia na njia moja ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu vinjia hivi vinawafanya watu wagawike gawike, wawe katika makundi mbalimbali kama mnavyoona katika zama zetu. Kwa hiyo kwa ujumla tumeona kwamba manhaji as-salafiyya, manhaju salafi ndio manhaji iliyosalimika. Na miongoni mwa mambo ambayo ameyamalizia Sheikh katika mazungumzo yake, amesema mtu anaweza akasema kwamba usalafi na wenyewe pia unaingia katika makundi, miongoni mwa makundi yaliyopo na wenyewe umo. Akasema kwamba Tofauti ya usalafi na makundi mengine ni kwamba masalafi wao wapo katika njia ya haki. Masalafi wapo katika njia ya haki ile ile aliyoiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuulizwa akasema, hiya ma kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, kwamba kundi litakalokuwa limesalimika ni ile ambalo litaishi maisha niliyoishi mimi leo na masahaba wangu. Ukichunguza haya makundi huwezi kupata zaidi ya masalafi. Kwa hiyo hata ukiwaita masalafi ni makundi, ni kundi, basi masalafi ndio lile kundi ambalo alilisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hali ya kuwa salafi sio kundi, isipokuwa salafi ndio Uislamu wenyewe, isipokuwa watu wametoka kwenye usalafi wakatengeneza makundi. Sasa kupatikana makundi mengine, ikawa ukitazama unaona kwamba na salafi nalo ni kundi, lakini kama watu wote watarejea katika njia sahihi, hakutopatikana kundi, itakuwa wote ni masalafi na hakuna kundi lingine, kama ilivyokuwa kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya ndiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha kuweza kuyasikia kutoka kwa mashekhe zetu, na ndiyo ambayo amewawafikisha mashekhe zetu kutufikishia kwa wale ambao wamehudhuria na kwa wale ambao watasikiliza au watashuhudia. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe wote kwa pamoja. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.